Kindakindaki unaonekana umependeza kabisa na klabu yako na jezi zako.
Ndio.
Tunataka tusikie mchezo dhidi ya Mlandege 3-1 Simba mnapata matokeo hapa. Ni mchezo wa kirafiki. Toka mchezo wa VPL dhidi ya JKT Tanzania mnashinda goli 4, leo hii mnashinda 3-1. Mchezo wa leo wewe kama shabiki umeutazamaje wa timu yako leo?
Mchezo wa leo kwanza, kutokana na tumekaa sana muda mrefu, unajua damu zililala kidogo.
Au sio?
Kwa hiyo leo kama tumepasha pasha tu.
Leo kama mpasha pasha.
Umeelewa vizuri.
Ndio.
Alafu Mlandege walikuja kwa sababu wanacheza na Simba. Kwa hiyo walikuja vile ambavyo wanavyoweza kutaka kucheza na Simba. Umeelewa vizuri? Lakini sisi kwa sababu tunapasha pasha mechi ya kirafiki, ndio matokeo yake yametokea goli 3-1. Amejitahidi Mlandege.
Amejitahidi.
Kwa sababu Mlandege wamepiga mpira kuliko Yanga wanavyocheza.
Mlandege ufanyaje?
Wanacheza mpira kuliko Yanga wanavyocheza.
Unamaanisha nini ukisema hivyo?
Asi tunaona ball position wanayo vizuri, control wanazo, wana skills nzuri. Lakini Yanga mpira wao tofauti na ndo klabu kubwa, lakini butua butua tofauti na Mlandege.
Wenzenu Yanga hapa hawa watoto hawakupata hata goli moja hapo. Lakini leo Mlandege wanapata goli moja. Tafsiri ni nini?
Ngapi ilikuwa ngapi?
Twende kwenye mchezo wako 3-1 Yanga alipita 2-2. Wewe matokeo yake ni nini hapa?
Ndio maana kwamba hivi sisi tuna relax.
Mna relax.
Sisi kwa sababu kumbuka tangu mechi na JKT hatujacheza mpaka ndo tunacheza leo hii.
JKT Tanzania.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Alafu wengine wengi wamecheza BB, kwa hiyo hawajapasha sana.
Bwana, jana mgeni kaingia da Young Africans Cedric Kaze. Kwa watu wa Simba, ujio wa kocha mpya na cross cha Yanga, watu wa Simba kama pressure imewapata hivi. Mnasemaje kuhusu ujio?
Hakuna kitu kama hicho.
Kwa nini chifu?
Yaani yule sio anamuita Guardiola, yule atamuita Babiola, mimi nakwambia.
Kwamba
Kwa sababu Yanga ndo wako hivyo siku zote.
Yanga ndo
Yanga lazima wana ile kitu ambacho wanalazimisha sana furaha wakati hawana uwezo.
au sio?
Kwa hiyo hata huyu kocha huyu mimi nakwambia, ndio maana hata mwenyewe nimemsikia katika gazeti moja nimesoma anasema wampe muda kwa sababu kashaona, kajua kabisa hapa shughuli ipo.
Wakati wana uwezo. Au sio?
Kwa hiyo hata Yanga wenyewe watamfukuza sasa hivi yule. Mimi nakupa mechi 8 tu yule Yanga, yule kocha yule.
Watafukuza hivi.
Mechi 8 nyingi, mechi 4 tu.
Mechi watavumilia.
Sasa chifu, ngoja kidogo.
Wachezaji wameperform vizuri na ushindi umepatikana vizuri. Yani vipimo ambavyo kwenda kuelekea Sumbawanga viko safi kabisa yani. Yeah.
Na unawaelezeaje chipukizi ambao wameingia na mchezo ambao ameucheza?
Bwana wako vizuri. Wako vizuri kwa kweli. Yes.
Sasa mtani wenu tayari amepata kocha Cedric Kaze ambaye anamuita Guardiola.
Ndio.
Hii inaleta taswira gani kwenu Simba baada wao kumchukua kocha ule, na tunajua historia nzuri ya Burundi nchini kwetu Tanzania?
Hiyo kitu haiwezi kututisha sana kwa sababu gani? Tushawazoea. Shida sio kumleta kocha. Umeona? Yule kocha ni mzuri, wamemleta sawa, lakini katika mazingira ya kuishi na yule kocha hawawezi. Ushanielewa sijui? Yani kumhudumia, yani naweza kusema kumhudumia sijui vipi, yani hawawezi kwa kifupi. Lakini yule kocha mzuri hana baya. Lakini katika swala zima la kumhudumia ama kuishi naye yule kocha itakuwa ni mtihani, na ndio vitendo ambavyo tunavishuhudia kila siku kwa wenzetu. Yeah.
Kwa hiyo lile soka ambalo wao wanatarajia kulipata kwa upande wako unaonaje Yanga linaenda kukamilika?
Hapana.
Kwa nini hapana?
Kwa sababu gani? Unajua timu kama timu inapotengeneza nini combination inahitaji muda. Ushaelewa eh? Sisi Simba tunatumia muda mwingi sana kutengeneza combination ya wachezaji. Ushanielewa? Kwa hiyo nafikiri tuna kama wiki 2 ama 3 hapa mbele kwenda kucheza nao. Hawezi kuitengeneza ile timu ikawa na muunganiko kama tuliokuwa nao sisi. Yaani ngumu sana.
Meddie Kagere ni majeruhi.
Yes.
Ripoti kama sijui nazo hizi. Inawezekana akakosa mchezo wa watani wako Yanga.
Ya kulingana na ripoti ya msemaji wetu wa Simba Haji Manara ametuambia kwamba takriban atakuwa nje wiki 3 hivi. Lakini kuna kitu ambacho kinafanyika na mtakuja kumuona tarehe 7 uwanjani.
Kwa hiyo inawezekana hata mind game, inawezekana ni mind game.
Ya, kama mnashuhudia labda ile game tuliocheza na watani wetu waliona kuna njia fulani hivi ya kupitia beki namba 2 pale, walikuwa wanatarajia labda aje Haruna Shamte, alafu mwenye namba yake alirudi surprise nini, lakini wao wenyewe tulishaambia kwamba wiki 2 ama mwezi hivi Shomari atakuwa nje, lakini kikubwa alionekana uwanjani alafu alicheza vizuri.
Beki ya mpinzani wenu iko vizuri sana.
Yeah.
Unahisi mnaweza mkapenya kweli mkapiga bao zile nne hata mbili hata tatu?
Nani na nani hao mabeki unaonitajia wewe?
Wakina Mwamnyeto, wakina nani wale.
Sikiliza. Mabeki wa Utopolo ni Mwamnyeto na nani huyu? Lamine Moro. Lamine Moro akiwa Yanga tumewafunga ngapi? 4. Si ndio? Yeye alikuwa beki pale. Mwamnyeto akiwa Coast tuliwapiga ngapi? 8, unakumbuka eh? Kwa hiyo zile 8 tunazipunguza nusu nusu.
Tunabakisha 4 na huku tunabakisha 2. Kumaanisha wanaweza kuruhusu goli 6. Sio wanaweza, wataruhusu goli 6. Yes. Bado weupe sana yani. Bado weupe. Si unaona mwenyewe mwanangu? Miquissone, Chama. Yani sasa hivi kuna mtu mmoja hatari sana pale mbele, Mugalu. Yani kwa namna yoyote huwezi ukamwepuka. Yes. Yeah.
Ah bana, asante sana. Unaitwa nani unasema?
Mimi naitwa Omari Hussein Mgaya almaarufu Yangu, kutokea Wekundu wa Terminal.
Choloson.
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 Sasa.
Mazasango.
Ngoja basi dada. Naomba nani? Dada, mambo?
Mam.
Poa vipi?
Umefurahi sana.
Yaani sana.
Nini shida? Ushindi ni furaha ya ushindi hiyo kwa
Yaani ni taarifa kwa Prison pamoja na Yanga pia. Tunawapa taarifa kuwa tarehe 7 ni kifo. Yaani haina haja ya kulemba wala nini.
Nini kinakupa ujasiri wa kuongea hivyo?
Yaani kwanza ni safu yangu ya pale mbele pale. Hapa Mugalu, hapa Kagere. Yaani mambo mazuri mazuri pale mbele, yani vikachori, vilili, biliani sana tu yani.
Ukitazama Mugalu yuko on fire sana, unatamani aanze yeye au Kagere pale mbele?
Yaani mimi pale napenda aanze hata Mugalu yoyote atakayeanza, ni mimi kwangu mimi ni fresh. Kwa sababu gani? Yaani wote ni wazuri baraa. Yaani nafurahi, yani wale wote wakiwepo, yani mimi nafurahi.
Yanga ametoka kocha mpya sasa hivi anaambia mpira utakuwa mpira biriani la Yanga.
Lile litakuwa pila magimbi. Maana kocha mwenyewe mpaka aanze kutengeneza timu sio sasa hivi. Mpaka tengeneze timu iwe sawa. Yaani ni baadaye sana, sisi tushapiga sana wale. Yaani mpaka wakae sawa washapigwa labda miaka 3.
Utishiki na uji wake kocha mpya huyo.
Anitishi wala sistuki. Mbona kaja afu hatujasikia chochote yani. Tumeona tu kitu cha kawaida yani. Yaani hamna kitu chochote.
Una lipi la kuambia washabiki wa Simba wenzako kocha mpya na
Yaani nawaambia hivi, yani kwa sasa hivi mimi hapa nishajiandaa naenda zangu Sumbawanga. Picha linaanza naenda Sumbawanga. Na halafu nawaambia hivi wale ambao wameshindwa kwenda Sumbawanga waje Taifa, wajae, waje waangalie mpira biliani, mpira vibagia, kachori. Yaani hatari hatari.
Chama kuwepo leo. Unaona kuna tofauti yoyote?
Hakuna tofauti. Yaani sisi kwetu yani kila mchezaji ambaye anakuwepo atulizisha yani. Kila anayekuwepo hata kama unakuwepo haupo, lakini tukiangalia mpira unalizisha, unapendeza, yani tunafurahi wenyewe mpaka tunatoka kwetu huko mpaka tunafika hapa, ujue yani kila kitu kipo fresh, yani kwenye timu yetu tupo sawa.
Kwa pengo la Chama leo alikuwepo kabisa.
Alijaonekana kwa kweli. Kwa sababu nimefurahi, yani nimefurahi kabisa yani.
Morrison unamzungumziaje mambo yake leo uwanjani?
Morrison kwa kweli yule anawakera. Yaani yule anakera kwa kweli. Yaani mimi anavyocheza ule pale yani napenda kabisa kwa sababu anawakera upande wa pili, yani utopolo anakoma.
Jina lako nani dada?
Sasa hivi naitwa Aisha. Watu wengine wanapenda kuniita Aisha Kichuya.
Morrison tunamuita wakili msomi, sio Morrison. Alafu zile ndevu ambazo alisema Baraka Mpenja, ndevu za karantini, zile sio za karantini, zile ni za sunna. Yes.